Leo tunaangalia mani alladhi yajibu alaihi saumu Ramadhan. Mani alladhi ni nani ambaye kwamba mwezi wa Ramadhan. Mani alladhi ni nani ambaye kwamba yajibu alaihi ni wajibu juu yake saumu Ramadhan, kufunga Ramadhan. Yajibu saumu ala shakhsi, ni wajibu kufunga kwa mtu, ni wajibu, ni lazima mtu kufunga. Idha tawafarat fihi khamsatu shurut, ikipatikana kwake yeye sharti tano. Kuna sharti tano, ikiwa wewe zimekupata basi ujue ni lazima kufunga mwezi wa Ramadhani. Yajibu saumu ala shakhs, ni wajibu kufunga kwa mtu idha tawafarat fihi khamsatu shurut, ikiwa zimetimia na kupatikana sharti tano. Sharti ya kwanza, yule ambaye anafunga lazima an yakuna muslima, anayefunga Ramadhani ni lazima awe Muislamu. Kama sio Muislamu, saumu yake haikubaliwi. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao kwamba mmeamini, mmefaradhishwa juu yenu kufunga Ramadhan kama walivyofaradhishwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate kuwa na uchamungu. Kwa hivyo lazima sharti ya kwanza an yakuna muslima. Sharti ya kwanza ni lazima anayefunga awe Muislamu. Ikiwa mtu atajitolea mimi kufunga na Waislamu, hakuna kitu anapata. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, zile amali zao zote ambazo wamefanya wasiokuwa Waislamu, siku ya Kiyama inakuwa ni kama vumbi lenye kupeperushwa. Kwa hivyo mtu akiwa ni rafiki yako ambaye si Muislamu akisema na mimi nataka kuwa kufunga, akafunga, hakuna amali yoyote, hakuna thawabu ambazo anapata kwa sababu amekosa sharti. Sharti ya kwanza, yeye siyo Muislamu. Sharti ya pili, an yakuna mukallafa. An yakuna mukallafa, ni lazima awe ni mtu ambaye amefikisha ile miezi ya kufunga, amefikisha ile miezi ya tamyiz. Mukallafa ni yule aliyelazimishwa kufanya mambo. Ushabaligh. Mukallafa ni kwa wewe umefika ile umri ya kubaligh, umebaligh, ni lazima juu yako kufunga Ramadhani. An yakuna mukallafan, awe amefikisha miaka ya kubaligh ambao sasa yeye saumu kwake yeye ni lazima. Hii inamaanisha mtoto mdogo akifunga anapata thawabu, lakini sio lazima. Hufai kulazimisha mtoto mdogo ambaye hajafikisha miaka ya kubaligh ukawa unamfungisha lazima. Hiyo itakuwa ni makosa, kwa sababu ile bado ni mtoto mdogo. Ni lazima huo umefikisha miaka ya kubaligh. Kama nyote hapa, saumu inakuwa wajibu juu yenu. Ya kwanza an yakuna musliman, ya pili an yakuna mukallafan. An yakuna musliman, lazima awe Muislamu. Ya pili an yakuna mukallafan, lazima awe amefikisha umri ya kubaligh mkubwa, ambaye sasa anaandikiwa thawabu na madhambi. Ikiwa ni mtoto mdogo, kinyume chake inakuwa saumu sio wajibu juu yake, lakini akifunga anapata thawabu vile vile, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikisha miaka 7 na muwapige wakifikisha miaka 10. Miaka 10 hiyo ni miaka watoto wengi wanakuwa washakuwa mukallafa, washakuwa baligh, basi hapo saumu inakuwa wajibu juu yao. Ya tatu, an yakuna qadiran ala siyam, qadiran ala sawm, an yakuna qadiran ala sawm, awe anaweza kufunga.
An yakuna, awe qadiran, anaweza, ala sawm, kufunga. Kama huwezi kufunga, basi saumu inakuwa sio lazima juu yako. An yakuna qadiran ala sawm, awe ana uwezo wa kufunga. Hii hapa inaingia kama mgonjwa. Mgonjwa hana uwezo wa kufunga, yeye ni mgonjwa, lazima atumie dawa. Basi yule mgonjwa amesamehewa, anaweza kula Ramadhani, lakini anafaa kulipa zile siku amekula Ramadhani ikimalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wa in kuntum mardha au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, ikiwa nyinyi mtakuwa wagonjwa Ramadhani ama mtakuwa katika safari, basi mmeruhusiwa kula, lakini kulipa siku nyingine. An yakuna, awe qadiran, mwenye uwezo, ala saum, wa kufunga. Hapa inaingia kama ni mgonjwa hafai kufunga, lakini atalipa. Na hapa inaingia kwa wazee. Kuna baadhi ya wazee hawawezi kufunga kwa sababu ya uzee. Huyo mzee yeye hawezi kufunga kabisa, maisha yake yote hawezi kwa sababu ya uzee. Sasa huyu mzee huyu hafai kufunga, lakini anafaa alishe maskini kila siku. Yeye hana kusema kuwa mimi sasa ngoja Ramadhani hii, Ramadhani ijayo nitafunga. Yeye hawezi kufunga maisha yake. Kwa hivyo ni jukumu la yule mzee ama jamaa zake wamlishie maskini kila siku. Unaweza kuleta maskini 30 ukawalisha siku moja ukawa umemaliza, ama ukaleta maskini mmoja akawa unamlisha kila siku mpaka Ramadhani inamalizika. Yule mzee ndio hukumu yake. Ikiwa mzee hawezi kufunga kabisa, basi hajaingia katika hii sharti. Sharti manake an yakuna qadiran ala sawm, awe ana uwezo wa kufunga. Mzee, babu, nyanya hawana uwezo wa kufunga, hawawezi kabisa wao, basi hawafungi Ramadhani, hawalipi zile siku, lakini wanalisha maskini kila siku mpaka Ramadhani inamalizika. Hiyo ndiyo ile fidia ya wazee. Hapa hapa inaingia kwa yule mtu ambaye hawezi kufunga kwa sababu anatumia dawa. Kuna watu wanatumia dawa, ana ugonjwa ambao hatarajii kupona yeye. Kuna wale wagonjwa ambao wanatarajia kupona, hao watalipa siku za mbeleni. Lakini kuna wagonjwa wengine wao hawatarajii kupona, yeye lazima kila siku atumie dawa. Ikiwa zile dawa atatumia wakati wa mchana, basi huyu mtu hafungi, atakuwa analisha maskini kila siku. Lau daktari atamwambia wewe utatumia usiku, haina shida, na anaweza kufunga mchana, atafunga. Lakini kama hawezi kufunga, anatumia dawa kila siku, huyu mtu vile vile hafungi, lakini atalisha maskini kila siku mpaka Ramadhani imalizike. Kwa hivyo namba ya tatu, ayakuna qadiran ala sawm, awe ana uwezo wa kufunga. Hapa inaingia watu wawili. Ya kwanza ni mgonjwa, mgonjwa ambaye hatarajii kupona, na wa pili anaingia yule mtu ambaye an yakuna qadiran ala sawm, awe na uwezo wa kufunga. Hapa inaingia watu wawili ambao hawana uwezo wa kufunga kama mgonjwa, na mtu wa pili mgonjwa ambaye hatarajii kupona, huyo atakuwa analisha maskini kila siku. Na yule mgonjwa ambaye atapona, yule Ramadhani hafungi, lakini atalipa zile siku. Na vile vile inaingia wazee, inaingia mzee ambaye yeye hafungi maishani mwake. Hawa wazee hawafungi wala hawalipi, watakuwa ni wenye kulisha maskini kila siku kwa muda wa Ramadhani mpaka imalizike. Sharti ya nne ambayo inafaa mtu kufunga, an yakuna muqima, an yakuna muqima, yule anayefunga lazima awe mkaazi ama mkaaji wa ile mji, awe mtu wa pale mjini, asiwe ni msafiri. An yakuna muqiman, awe ni mkaazi ama mkaaji mwenye kuishi pale mjini, huyo vile vile lazima afunge. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema, waman shahida minkum shahra falyasum, Yule ambaye mwezi huu utamshuhudia pale alipo, basi ni lazima afunge. Bimaana msafiri yeye hafungi. Kama wewe unasafiri, umesafiri, ni msafiri, umeruhusiwa kula, lakini kama unataka kufunga unaweza kufunga, lakini kula ni bora kuliko kufunga kwa msafiri. Mwenyezi Mungu anasema waman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa mgonjwa ama msafiri, huyu ameruhusiwa kula na atalipa siku nyingine. Kwa hivyo an yakuna muqiman, awe ni mkaaji wa ile mji, kumaanisha kama ni mtu wa kusafiri, huyu hafungi Ramadhani, kwa sababu ya aya ya Mwenyezi Mungu inasema waman kana maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra. Namba ya tano, sharti ya tano, alkhulu min almawani. Alkhulu min almawani, alkhulu min almawani, awe ametoka katika yale yaliyokatazwa, awe amejitoa katika yale yaliyokatazwa. Hii inamaanisha mwanamke akiwa katika damu ya hedhi, huyu amekatazwa kufunga. Mwanamke akiwa katika damu ya nifasi, huyu amekatazwa kufunga. Hawa ndio wale ambao saumu imekatazwa kwa wao. Wakiamua kufunga, basi wajue kuwa hakuna kitu ambacho kitakubalika, hakuna kitu ambacho kitakubalika. Tukianza hiyo ya kwanza, wa hal yuaqibu alkafiru fil akhirah ala tarki siyam idha lam yuslim. Hili ni swali. Wa hal yuaqibu alkafiru fil akhirah, je, kafiri ataadhibiwa siku ya Kiyama ala tarki siyam, akiacha kufunga, idha lam yaslim, asiposlimu. Rayana, simama. Kafiri, unajua kafiri sio? Kafiri ni mtu asiyekuwa Muislamu. Je, ataadhibiwa siku ya Kiyama kama yeye hafungi na hakukuwa Muislamu? Ha? Haya. Naam, yuaqibu ala tarki, ndiyo yule kafiri ataadhibiwa kwa kuacha kufunga, wa ala tarki jamii alwajibat, na kuacha zile wajibu zote zingine. Sio anasema mimi sikuwa Muislamu, kwa hivyo mimi sikuswali, sikufunga, ataadhibiwa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi khalidina fiha ulaika hum, hakika wale makafiri katika waliopatiwa kitabu na washirikina watakuwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo kafiri yeye asipofunga siku ya Kiyama ataadhibiwa. Liannahu idha kana almuslimu almutiu lillahi almultazim bisharihi yuaqabu alayhi, ikiwa hata nikiwa ni Muislamu. Liannahu, kwa sababu yeye idha kana almuslim, kama ingekuwa Muislamu, almutiu lillahi, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, ingekuwa ni kitu kingine, lakini yeye ni kafir, atakuwa ni mwenye kuadhibiwa siku ya Kiyama. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sababu nyingi. Yule kafiri ambaye anaacha kuswali au Muislamu ambaye haswali, vile vile ataadhibiwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Wataulizwa kitu gani imewaingiza katika moto wa Sakar, moto unaochoma, watasema sisi tulikuwa hatuswali. Kwa hivyo hiyo ni ushahidi kwa yule kafir ambaye haswali duniani, siku ya Kiyama ataingizwa katika moto wa Jahannam. Tukielezea sharti ya pili kwa urefu, an yakuna mukallafan, walmukallif huwa albaligh alaqil, ni mtu aliye baligh na ni mtu aliye na akili, bimaana mwenda wazimu, mtu ambaye hana akili, yule saumu kwake yake si lazima. Ukiona mwenda wazimu anakula, basi unaachana naye tu, kwa sababu saumu sio lazima juu yake. An yakuna mukallafan, walmukallif huwa albaligh, ni mtu aliye baligh, alaqil ni mtu ambaye yuko na akili. Liannahu la taklifu maa sighr, hakuna kukalifisha kwa mtoto mdogo.
Wala taklifu ma'al junun, wala yule mwendawazimu hakuna kumfanyia taklifu ya kumfungisha. Hata ukimfungisha mwendawazimu ni kazi bure, akitoka atarudi kula. Walbulughu yahsulu biwahidati min thalathati umur tajiduha, yani yule mtu aliyebaligh inapatikana kwake katika mambo ambayo ni matatu. Awe amefikisha ile miaka, ni kama zile sign ambazo nyinyi mmesoma kule skuli za mtoto anayebaligh, anakuwa anaona nini nini inatoka hivi na vile. Ukiziona zile signs za adolescence, zile ndio signs za mtoto ambaye amekuwa amebaligh. Wal aqil dhidduhu almajnun, kuwa na akili kinyume chake ni mwendawazimu. Ai fakidul aqli min almajnun, ni kutokana, ni kupotea kwa akili kutoka kwa yule mwendawazimu, hana tena akili. Ushahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema rufia alqalamu an thalath, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. Watu watatu hawaandikiwi madhambi: alisabii, yule mdogo mpaka awe mkubwa, mwendawazimu mpaka awe na akili, na mtu watatu ni mtu gani? Aninaim, aliyelala mpaka aamke. Hawa watu watatu hawaandikiwi madhambi. Tukisherehesha namba ya tatu, an yakuna qadira, awe na uwezo. Alqadir ay qadiru ala siyam, ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kufunga. Amma alajiz, yule ambaye hawezi, falaysa alayhi sawm, yeye hana sawm. Liqaulihi taala, Mwenyezi Mungu anasema waman kana maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa mgonjwa ama atakuwa katika safari, basi huyu atakula na atalipa siku nyingine. Lakini al-ajzu yankasimu ila kismain, yule ambaye hawezi kufunga inagawanyika mambo mara mbili. Yule mtu ambaye hawezi kufunga Ramadhani inagawanyika mara mbili. Kuna kismu twari na kina kismu daim. Kismu twari ni yule ambaye atatarajiwa kupona, kalmarid maradhan yurja ziwalu walmusafir. Hawa ndio wale wamegawanyika. Kuna kismu twari, yule ambaye hawezi an yakuna kadira. Kuna kismu twari na ingine inaitwa kismu daim. Twari ni wale ambao wanaingia mgonjwa, atakuwa mgonjwa kisha atapona, ama msafiri. Daim inaingia kalmaridhi maradhan la yurja shafau, ni yule mtu ambaye ako na ugonjwa hatarajii kupona, yeye anatumia madawa kila siku kila siku. Wakabiru sin, na yule mzee alladhi yajizu an siyam, ambaye hawezi kufunga. Hawa ndio maana daim ni daima ama milele, hawezi kabisa. Rama, yule mzee ambaye hawezi kufunga milele kabisa, anafaa afanye nini? Alishe maskini kila siku. Latifa, yule mzee, yule mgonjwa, sio mzee, mgonjwa ambaye yeye hatarajii kupona, anatumia madawa kila siku. Ramadhani imekuja, atafanya nini? Atalisha maskini, huyo hafungi, ndio anaitwa alkismu daim. Ndio Mwenyezi Mungu hata alisema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun tuamu miskin, wale ambao wana uzito hawawezi kufanya ibada ya saum watakuwa ni wenye kulisha maskini. Na yule Ibn Abbas radhiallahu anhuma akafasiri akasema, bisheikhi wa sheikha, ni mzee mwanamume na mzee mwanamke, idha kana la yutiqani saum, ikiwa hawawezi kufunga, fayutimani an kulli yaumi miskina, watalisha kila siku maskini mmoja kila siku. Wewe kama uko na babu nyumbani, uko na nyanya nyumbani hawafungi, usiseme hawa wamesamehewa, wache wakule tu. Ndio wamesamehewa Ramadhani, lakini mwambie baba yako mama yako ahakikishe wazazi wake anawalipia fidia, anawalishia kila siku maskini. Asipofanya hivyo ataenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sharti ya nne tukifasiri kwa urefu, an yakuna muqiman fa in kana musafira, akiwa yule mwenye kufunga ni msafiri, fala yajibu alayhi saum, sio wajibu kwake yeye kufunga.
Aya ni ile ile, wa man kana maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra. Wakad ajmaa alulama, wanavyuoni wote wamekubaliana annahu yajuzu lilmusafiru alfitri, yule anayesafiri imepasa kwake yeye kula. Wal afdalu lilmusafir an yaf'ala alaysar, yule anayesafiri ni bora afanye ile ambayo ni nyepesi kwake yeye. Fa in kana fi sawmi dharar kana sawmu harama, ikiwa yeye kufunga kwake katika safari itakuwa ni shaka juu yake, itakuwa ni madhara juu yake, basi ni haramu kwake yeye kufunga. Mtu anasafiri safari ndefu, akaona mimi nikifunga nitakuwa na madhara, lakini wacha nifunge hivyo hivyo, huyu mtu atakuwa anamfanya makosa, kwa sababu kufunga kwake yeye itakuwa ni haramu. Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu anfusakum, msiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi yuko na huruma, huruma za hali ya juu. Mungu hataki ufanye jambo ambalo litakuingiza katika shida. Fa inna hadhihi al-aya tadullu ala anna man kana dararan ala al-insan kana munhiya anhu. Hii aya inajulisha yule mtu ambaye akifanya jambo itakuwa ni madhara juu yake, basi amekatazwa kufanya jambo kama lile. Lakini kama wewe umeamua kufunga Ramadhani na unasafiri, safari yako unaona mimi hakuna shida, mimi ni msafiri na naweza kufunga tu, haina shida, basi endelea na somo yako na Mwenyezi Mungu atakulipa. Sharti ya mwisho tukimalizia, ashartul khamis alkhulu min almawani, ambaye ametolewa amejitoa katika aliyokatazwa. Wa hadha khasu bin nisa, hii ni special, hii ni hususan kwa wanawake. Falhaid, mwanamke ambaye anaingia katika damu ya hedhi. Wanufasa, wanawake ambao wanaingia katika damu baada ya kuzaa. La yalzimuha sawm, sio lazima juu yao kufunga. Ikiwa mwanamke yeye anazaa, amezaa, damu bado inamtoka, ndio inaitwa damu ya nifasi. Au mwanamke ambaye anaingia katika monthly period kila mwezi, huyu mwanamke hafungi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Mtume anasema sio kwa hawa wanawake wakiwa wameingia katika damu ya hedhi, wanawake hawa hawaswali wala hawafungi, hawaswali wala hawafungi wakiwa wameingia katika damu ya hedhi. Amina Sebi, mwanamke ameingia katika damu ya hedhi siku 7, unaelewa? Hajaswali siku 7 na hajafunga siku 7. Atalipa nini? Ya kwanza atalipa swala ama atalipa saum? Na swala swala Mwenyezi Mungu amemsamehea. Sio wewe unasema mimi nimeingia katika damu ya hedhi siku 7 na kwa siku swala ni swala 5. Kwa hivyo wewe sasa una multiply by 7, unasema nadaiwa swala 35. Swala 35 Mungu amekusamehe. Ona vile Mungu alivyo na huruma, hataki upate taklifu. Na hiyo ni rahisi, so unaweza kulipiza tu. Ukiswali dhuhuri moja unaswali dhuhuri nyingine, sio? Lakini Mungu amesamehea kabisa. Ile ambayo yule mwanamke anafaa kufanya ni kulipa zile siku 7 ambazo ataingia katika damu ya hedhi. Kwa hivyo hizo ndiyo mambo muhimu ambayo inamlazimisha mtu kufunga. Ukiwa na sharti kama hizo, basi ujue somo juu yako imekuwa ni yenye kulazimisha ufunge. Kama kutakuwa na swali ama mahali hujaelewa, utaweza kuuliza, ndio tuangalie mambo mengine kesho inshallah.